Shalom, shalom, mtu wa thamani, mpendwa mtazamaji, rafiki zangu, wale ambao mnaotufuatilia katika mtandao, mkiwa ndani ya taifa letu la Kenya na nje ya taifa letu la Kenya, marafiki zetu kwa Facebook, na furaha nyingine tena karibisha katika ibada hii, na ninahisi ya kwamba Mungu ana neno na maisha yako. Nimeokoka na mpenda Yesu. Majina yangu ni Apostle David Murwa. Namshukuru Mungu wa majeshi, nimesamehewa, nimehurumiwa na Mungu, amenikirimia neema ya wokovu. Niseme karibu katika ibada hii, na Bwana amenituma kuzungumza na wewe leo, na nahisi ya kwamba Bwana ana jambo na wewe. Mungu ana neno na maisha yako. Kwa hivyo karibu sana, ungana nami katika ujumbe huu wa leo, popote pale ulipo, unapotazama kwa simu yako, kwa Facebook, kwa YouTube, ndani ya Twitter, nina imani ya kwamba before nimalize message hii, Mungu aliye mbinguni ananena na wewe, na Mungu aliye mbinguni anakuponya katika jina la Bwana majeshi. Inawezekana unaniangalia wewe ni mgonjwa, inawezekana unaniangalia kuna mambo fulani yanakusumbua, inawezekana unaniangalia kuna vitu vingi sana ambavyo umepitia mchana wa leo vimeumiza moyo wako. Kuna vitu vingi umepitia kazini, kwa ndoa, katika uchumba, kuna vitu vingi ambavyo vimekuja kinyume na matarajio, lakini niko na neno la matumaini ya kwamba bado Mungu anaweza kutenda katika jina la Bwana Mwenyezi, kwa sababu mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu wa mbinguni. Huenda ninapoongea unaweza kunasema ni vile apostoli hajui ni nini napitia, ni vile mtumishi wa Mungu anaongea na mimi akiwa mbali. Laiti kama angekuwa karibu angejua anachopitia, pengine angebadilisha msemo. Lakini mimi niseme ya kwamba katikati ya matatizo kuna sauti ya Mungu. Katikati ya matatizo kuna sauti ya Mungu. Katikati ya matatizo kuna mkono wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amini nami napozungumza na wewe kama mtumishi wa Mungu, naomba uchuni akili yako ni sawa na vile tungelikuwa kanisani na wewe. Nina imani kama ningesema inua mkono ungeinua, ningesema piga makofi ungepiga, ningesema sema haleluya ungesema, ningesema simama na tuombe ungesimama. Kadhalika nataka uamini ya kwamba ninaponena na wewe kupitia simu yako, unaposikiza ujumbe huu, kuna kitu kinafanyika katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuzungumza ujumbe kuhusu nguvu ya wokovu. Nguvu ya wokovu. Nguvu ya wokovu. Ujumbe mfupi sana, lakini una maneno mazito sana, yale ambayo ninahisi Mungu wa majeshi anataka fanya kwako. Ujumbe nazungumza kuhusu nguvu ya wokovu. Asante. Fungua nami Biblia yako kitabu cha Waibrania. Waibrania mlango wake ni ule wa pili. Waibrania mlango wa pili mstari wake ni ule wa tatu. Waibrania mlango wa pili mstari wake ni wa tatu. Inasemaje? Je, no, sorry. Inasema hivi, na sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tarudia, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu, tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Wapendwa, Wokovu una nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu? Ina maana kwamba wokovu ni uponyaji. Asante Roho Mtakatifu. Mfalme, pokea utukufu mbinguni, mtukuze mwanao aliye bora kuliko malaika wote, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba atukuzwe chochote nachonena, mbingu ikamtukuze mwana wa Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu ambao ulinenwa na Bwana na baadaye ukathibitika na wale waliosikia. Wale wokovu ulinenwa na Bwana. Tazama, namtuma mjumbe mbele yako atakayetengeneza njia yako. Nitamtuma mjumbe mmoja atatengeneza njia yako. Ilikuwa inazungumza kumuhusu Yesu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu ulionenwa? Kumbe tunapookoka leo ni kitu kilichotabiriwa zamani ya kwamba mkombozi atazaliwa. Isaya ananena atazaliwa mtoto mwanaume, atazaliwa mtoto mwanaume. Isaya ananena Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, ambaye ufalme uko begani mwake. Sasa Mungu anauliza, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Asante Roho Mtakatifu. Kumbe ina maana kwa maneno rahisi ya kwamba kuna watu wengi leo wanaweza kuwa na matatizo ambao wanaombewa hayaishi. Kumbe shida ni kwa sababu wokovu una kasoro. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba uponyaji ni chakula cha wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wapi? Ni wale waliookoka. Wakati umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini nisiishie hapo tu, niseme hivi. Tunapoongea kuhusu wokovu, wokovu ni nini? Tunapoongea kuhusu wokovu, wokovu ni nini? Tunaponena kuhusu wokovu, wokovu ni msamaha wa dhambi. Wokovu ni kusamehewa dhambi. Asante Roho Mtakatifu. Wokovu ni kupatanishwa na Mungu. Tunaponena kuhusu wokovu, huwezi niambie umeokoka na unavuta sigara. Huwezi niambie umeokoka na unakunywa pombe. Hawezi niambie umeokoka na uko na mpango wa kando na umeoa. Huwezi niambie umeokoka una mpango wa kando umeolewa. Haviendi. Hiyo ni dini. Kuna tofauti ya mtu kuwa katika dini na mtu kuokoka. Elewa hiyo. Kuna tofauti ya mtu kuwa ndani ya dini na mtu kuokoka. Uelewe. Maana hata Wayahudi walikuwa na dini, lakini si dini ya wokovu. Na kwa sababu ya dini ndio maana wakamkataa Kristo yeye aliye wokovu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Wokovu ni msamaha wa dhambi. Ukisema umeokoka inamaanisha umesamehewa dhambi na Mungu. Ulikuwa mwenye dhambi, sasa si mwenye dhambi.
Accident right at home.
Ulikuwa mwizi, sasa si mwizi tena.
I hope that Of the gas after losing it.
Dhambi ni nini? Dhambi ni matendo yoyote ambayo hayaambatani na Mungu wa mbinguni. Chochote ukifanyacho ambacho hakimpendezi Mungu wa majeshi na hata kipendezi watu waliokoka ama kipendezi wenzako ni dhambi. Okay, wakati mwingine kuna vitu unaweza fanya kwa Mungu ni vizuri, lakini kwa mwanadamu vikawa ni vibaya. Lakini seme kwa maneno machache ya kwamba chochote ni kinyume na neno la Mungu, chochote ni kinyume na sauti ya Mungu, chochote ni kinyume na sheria ya Mungu ni dhambi. Kwa hivyo ukisema umeokoka inamaanisha umesamehewa dhambi. Asante Roho Mtakatifu, nakupa utukufu na heshima. Wokovu nimesema ni kupatanishwa na nani? Na Mungu. Wokovu ni mabadiliko ya kiroho. Wokovu ni mabadiliko ya kiroho, ya kwamba zamani maisha ulikuwa unaishi katika ulimwengu wa roho, Mungu Kuangalia katika anga za kiroho, maisha unayoishi hauna ushirika na Mungu. Wokovu ni mabadiliko ya kiroho. Naposema mabadiliko ni sawa na kusema ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuzaliwa, kuzaliwa. Maana mwanadamu anaishi maisha aina tatu. Maisha ya kwanza anaishi akiwa tumboni, maisha ya pili anaishi yale anaishi duniani, maisha ya tatu ni yale ataishi mbinguni wakati ameokoka. Kwa vile mtu anazaliwa kutoka tumboni akiwa mtoto mchanga, vile mwanamke anabeba mimba miezi 9 na akazaa mtoto, iwe ni msichana iwe ni mvulana. Na sisi wakati unalisikiliza neno wakati hujaokoka, hiyo ni mimba inaandaliwa. Wakati unaposikia mahubiri, iwe ni kwa crusade, iwe ni kanisani, iwe ni kwa matanga, iwe ni kwa harusi, iwe ni kwa sherehe yote ile, mtumishi wa Bwana amesimama pale anazungumza habari za wokovu. Wakati hujaokoka, ile ni mimba inatungwa. Na unapookoka sasa, mtoto amezaliwa. Na mtu akizaliwa lazima afanane na mzazi aliyemzaa. Anaweza kosa kufanana sura, lakini damu ni ya baba na mama, lazima kutaonekana. Kwa hivyo ukisema ya kwamba umeokoka, lazima uishi maisha ya kufanana na Mungu aliyekuzaa. Lazima ufanane na maisha yako yafanana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante. Hebu sikia hii. Sikia hii. Fungua nami kitabu chako cha kitabu cha Yohana. Yohana mlango wake ule wa 5. Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wake ni ule wa 5. Biblia inasema hivi: nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Ni nani huyu alidhihirishwa? Inaongea kuhusu Yesu, ya kwamba Yesu alidhihirishwa ama aliletwa aondoe dhambi, na aliletwa aondoe dhambi kwa sababu ndani yake dhambi haimo. Yeye alidhihirishwa aziondoe dhambi, na ndani yake hamna dhambi. Kwa hivyo unaposema ya kwamba umeokoka, umeondolewa dhambi. Na ni nani anaondoa dhambi? Si APOSTLE David Murwa. Anayeondoa dhambi si mchungaji, anayeondoa dhambi si askofu, anayeondoa dhambi si mzee wa kanisa, anayeondoa dhambi si serikali ya serikali yetu, si serikali ya nchi yetu, anayeondoa dhambi si kiongozi wa serikali. Anayeondoa dhambi ni Yesu Kristo. Kinachoondoa dhambi si katiba ya serikali, kinachoondoa dhambi ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anaondoa dhambi namna gani? Soma nami Isaia, kitabu cha Isaya 53. Isaya 53, Isaya 53, 53 mstari wake ni ule wa 5. 53 mstari wa 5 inasema hivi. 53 mstari wa 5 inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Oh, asante Roho Mtakatifu. Bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Dhambi ni kitu ambacho si chema ama si kizuri. Dhambi ilifanya Yesu Kristo akajeruhiwa. Dhambi ilifanya Yesu Kristo akateseka. Dhambi ilifanya Bwana Yesu akasulubiwa, akapigwa mijeledi. Dhambi ilifanya Bwana Yesu akapanda msalaba. Lakini sababu ya kupanda ni nini? Ni nini? Akubebe dhambi, anibebe dhambi, na tuupate wokovu. Na maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwake tumepata kupona.
Ina maana kwamba wokovu unaponya. Wokovu unaponya. Wokovu, soma maandiko, chunguza maandiko, huduma ya Bwana Yesu jinsi aliponya watu. Hakuna mtu alimwendea Yesu akiwa na tatizo bila kusema nisamehe, Yesu mwana wa Daudi nisamehe. Maana Wayahudi walielewa ya kwamba chochote ambacho Mwisraeli anapitia ama chochote Myahudi anapitia ni dhambi, kwa sababu ni uzao wa ahadi. Mungu hakuwachagua apate shida, hapana. Mungu hakuchagua taifa la Israeli liteseke, hapana. Alichagua taifa la Israeli liwe taifa takatifu lenye kumwabudu na kumtumikia na liishi katika amani. Kwa hivyo niseme ya kwamba mteule katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wokovu unaponya. Hebu sikia, wakati Paulo ameshikwa anapelekwa Rumi akiwa na vikosi vya askari, wamevuka bahari wakaingia kisiwani before fike Rumi, wakakaribishwa na mkuu wa kisiwa mmoja anaitwa Publio. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango 28 mstari wake wa 7 huo, kuanzia pale soma, utajisomea. Maandiko yanasema ya kwamba Publio akawakaribisha Paulo, akawafanya wageni kwa muda wa siku 3. Na baada ya siku 3 Paulo akagundua ya kwamba baba yake Publio ni mgonjwa, ana homa ya kuhara damu, kama vile kuna homa ya korona. Kuna homa ya korona, watu wanakohoa, watu wanapiga chafu. Na baba yake Publio naye alikuwa na homa ya kuhara damu. Asante Roho Mtakatifu. Alikuwa na hara damu. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo akaomba, akaweka mikono yake juu yake na akaomba, babake Publio akapona. Kwa nini babake Publio alipona? Aliujali wokovu. Maana kwa kupokea watumishi wa Mungu alitambua Mungu waliobeba. Aliheshimu neema ya wokovu, aliheshimu neema ya Mungu kwa watumishi wa Bwana, kwa sababu unapoombewa na mtumishi wa Mungu yote yule wakati uko na shida, namba 1, lazima uheshimu neema aliyobeba. Lazima umkubali kwa moyo wako, na lazima uamini ya kwamba anachokifanya yeye si yeye, lakini Mungu aliyembeba ndiye afanyaye. Na kuna watu wengi leo wanachelewesha miujiza yao kwa kuzoea watumishi. Roho ya mazoea iliyokuwa na Gehazi, alizoea Elisha mpaka mwisho akaja kupatwa na laana ya ukoma wa Naaman. Ikabidi Gehazi arithi ukoma wa Naaman kwa sababu ya kuzoea mtumishi wa Mungu. Niseme hivi, wokovu unaponya. Babake Publio, Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 7, anapona. Asante Roho Mtakatifu. Kwa nini Dorcas anapona? Kwa sababu ndani ya Dorcas kulikuwa na nguvu ya wokovu. Licha kwamba alikuwa mtoaji, wakati Dorcas amekufa, wajane wanamzunguka Dorcas, ameoshwa kwa juu ya ghorofa, wanasubiri kitakachofuata ni kuzikwa. Lakini wakajane wakasema ya kwamba hapana, huyu hatazikwa. Watu wanalia, wanasubiri baada ya mazishi yaanze na Dorcas azikwe. Lakini wajane wakasimama na maleso, wakasimama na mitandio, wakasimama na vitambara, wakisema huyu hatazikwa. Wakasema tunaomba tu kama mtaturuhusu Petero aitwe na kuja. Petero alipoitwa akaja, alimkuta Dorcas ameoshwa, amelazwa, ako juu ya ghorofa anasubiri kuzikwa. Kilio cha wajane kinamwamsha Dorcas. Kwa nini Dorcas anafufuka? Kwa sababu ya nguvu ya wokovu. Si matoleo peke yake, hapana. Wajane wale kwa nini kilio chao kinamgusa Mungu akiwa mbinguni? Kwa sababu ya nguvu ya wokovu. Sadaka ya mtu aliyeokoka inaitwa ni manukato, na sadaka mwenye dhambi inaitwa ni mavi. Wakati unatoa sadaka yako na hujaokoka, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba sadaka yako ni Mavi mbele za Mungu. Wokovu unaponya. Na neno na mtu uliye mgonjwa leo, ikiwa umeokoka, natangaza uzima katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Na juu unaponiangalia, uko na mgonjwa hospitali, uko na mtoto ako shuleni ni mgonjwa, uko na mtu ni mgonjwa ako mbali na wewe, amekupigia simu, una mtu amekutumia message, mkumbuke kwa maombi ni mgonjwa. Kupitia wewe unayeniangalia, natangaza uzima katika jina la Yesu aliye hai. Wokovu unaponya. Wokovu unafufua Lazaro. Wokovu unafufua Lazaro. Jamaa aliyekuwa amekufa, amezikwa, ameoza, lakini kwa sababu ya nguvu ya wokovu Lazaro anafufuka. Wokovu unaponya. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tutapataje? Kujali wokovu ni kupi? Ni kuheshimu neno la Mungu. Kujali wokovu ni kupi? Ni kujiepusha na dhambi, ni kujiepusha na matendo yasiyompendeza Mungu. Kujali wokovu ni kupi? Ni kuishi maisha matakatifu yenye maadili ya Mungu. Na wapendwa, wokovu si wa kikundi, wokovu si dini, wokovu si kuzikwa na bishop, si kuzikwa na reverend. Wokovu si cheo cha kanisa, hapana. Naomba utofautishe madaraka ya kanisani na wokovu. Kuna watu wana vyeo hata serikalini kuliko kile uko nacho kanisani. Kuna watu wana vyeo, lakini korona ilipoingia Kenya, cheo alichokuwa nacho kisingemruhusu kwenda India wakati alikuwa mgonjwa akatibiwe, kisingemruhusu kwenda Marekani akatibiwe, kwa sababu hata kule wanalia, wanataka uzima. Wokovu si cheo, hapana. Wokovu si madaraka, hapana, hapana, hapana. Wokovu unaponya. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Niseme nini? Soma nami Zaburi mlango wake wa 107 mstari wa 19 na 20. Zaburi 107. Zaburi 107 mstari wake ni ule, Zaburi 107 mstari wake ule wa 19 na 20. Inasema hivi: walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Walimlilia Bwana katika dhiki zao. Walimulilia wakina nani? Wakina nani? Kumbuke kwamba Daudi ni Mwisraeli. Daudi ni uzao wa Ibrahimu. Walimulilia Bwana akawaponya na shida zao. Waisraeli walilia walipokuwa katika shida, walilia Mungu akawaponya. Mara ngapi tunaona watu wanapanga foleni kwa milango ya waheshimiwa wakitafuta msaada, lakini wasiupate. Mara ngapi watu wamepanga laini kwa ofisi za waheshimiwa wakitaka msaada, lakini wakaukosa. Maana pia mheshimiwa ni mwanadamu, maana msaada alionao kweli ako nao, but hauwezi kutosheleza watu wote. Lakini kuna mmoja anaitwa Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti, aliye anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na nira yangu ni laini. Wanaweza saidia, lakini hawezi maliza shida. Kuna watu saizi ninavyoongea, umewahi nyimwa basari, umewahi kosa basari na wengine wakapata. Si kwa sababu mheshimiwa alikuwa hataki, lakini zilikuwa zimeisha. Kuna watu walitangulia mapema mbele yako wakapewa, ulipokuja zikawa zimeisha. Lakini kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna siku msaada unaisha, hakuna siku uponyaji unaisha, hakuna siku amani inaisha. Oh, wanadamu wanaweza wakafilisika, lakini Mungu hawezi kufilisika katika jina la Yesu Kristo.
Wanadamu wanaweza filisika, lakini Bwana Yesu hatawahi filisika katika jina la Yesu aliye hai. Wokovu unaponya. Wokovu unaponya. Walimulilia Bwana katika dhiki zao akawaponya. Nimewahi ombea mtu ambaye anakunywa maji lita 21, 22 liter per day. Nimewahi ombea mtu anakunywa 22 liter per day, lita 22 kwa siku. Hebu niambie, baada ya deliverance kile kilishangaza nini? Nilipomuuliza, wakati unakunywa ile maji unasikiaga namna gani? Akaniambia akinywa ile maji anasikia maji yanashuka na mgongo. Akinywa maji anasikia anashuka na mgongo. Hasikia anashuka na koo, anasikia anashuka na mgongo. Na jambo la kushangaza na kusikitisha ni kwamba haendi haja ndogo tofauti na watu wengine, anaenda haja ndogo tu kama kawaida. Hawezi enda haja ndogo kama ndovu, hapana. Anaenda kama ya kawaida watu wote. Kumbe maji lita 21 anayokunywa si yeye, ana mapepo 21. Kuna kijana mmoja nilimhudumia ambaye alikuwa hivi, hawezi lala bila kuvaa helmet kichwani. Anaenda bathroom na helmet, anaoga akiwa na helmet kwa kichwa, analala akiwa na helmet, anatembea akiwa na helmet. Unaweza ona mtu ana kitambi, kumbe si afya, ingine ni ugonjwa. Sio kila kitambi ni afya, ingine ni ugonjwa. Na si kila unono ni afya, hapana, zingine ni magonjwa. Angalia mwenzako anatembea na helmet kichwani, analala na helmet kichwani. Hebu niambie. Lakini uponyaji wake haukuwa kwa maombi peke yake. Uponyaji wa kijana huyu ulipatikana tu kwa kuokoka. Alipokubali kumpa Yesu maisha yake, alipokubali kukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ninavyozungumza na wewe leo ni mzima mzima kabisa, anafanya shughuli zake. Mama huyu aliyekuwa anakunywa maji lita 22 kwa siku, lita 22 kwa siku, leo hanywi lita 22. Ukiwa hapa, nataka kuomba na wewe kwa ufupi sana, ombi la imani kama unaamini kupona. Ombi la imani, ombi la imani, ombi la imani. Na naamini ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, ripoti ulionayo naibadilisha leo kuwa uzima kwa damu ya mwana kondoo. Funga macho yako. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Adonai kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa huyu ambaye ni mgonjwa, mama huyu, kijana huyu. Yesu Kristo ameteseka na hali hii, anaumwa usiku halali, ameambiwa tatizo alilonalo halina tiba, hana pesa kununua hata Panadol pekee ya kutuliza maumivu. Wengine, Mungu wa majeshi, wanaoniangalia, amepimwa ikapatikana ya kwamba ugonjwa alionao pesa inayohitajika hana. Anahitaji kwenda KCMC, anahitaji kwenda Kenyatta Hospital, anahitaji kwenda Nairobi Hospital, lakini Bwana hana pesa. Na nena uzima katika jina la Bwana, uponyaji kwa damu ya mwana kondoo, uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeshika mateka mapepo ya ugonjwa, mapepo ya laana, mapepo ya ukoo, mapepo ya wachawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutenganisha na magonjwa ulcers, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya migongo, magonjwa ya tumbo. Pona katika jina la Bwana. Uponyaji wa mtoto wako, uponyaji wa brother yako, uponyaji wa sister yako, uponyaji wa mzazi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uponyaji wa biashara, uponyaji wa ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu maana umetenda katika jina la Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, nakupa utukufu mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji. Asante Bwana kwa kuniponya. Ninaamini kwa neno lako nimepona. Uponyaji ni haki ya mwana wa Mungu. Baba, umesema kwa neno lako, tutawezaje kupona tusipojali wokovu? Wokovu mkuu namna hii. Na kuomba Bwana, kwa hilo neno ninaamini nimepona. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Shalom, shalom. Amani iwe nawe.